Naitwa Dr. Musa Omar Swedi, dokta anayekuja kutoka Chalinze Modern Islamic Primary School, shule nzuri Tanzania nzima. Kama ulivyouliza, napenda kuwa daktari au nimefanya tu kwa sababu ya masomo? Jibu ni napenda kuwa daktari, inshallah nitafanikiwa. Na kuna mambo makuu mawili ambayo yamenifanya mimi kupenda kuwa daktari. La kwanza, walimu wetu wanatuhusia kwamba ukiwa daktari ni rahisi kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, mgonjwa anaumwa, hana hela, ukamsaidia, ukamtibia, unategemea utapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, mama yangu mwalimu Faudhia Musa Mshana ni anampenda sana mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka kwenye simu yake anaikaga picha za Samia mama yetu. Nataka inshallah siku moja, naomba ili ombi langu litimie, siku moja nije kumtibia mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hata kama amestaafu kwenye urais. Na sio kwamba ukiwa daktari ndio kazi pekee ndio rahisi ya kupata pepo kutoka kwa Allah, na kuna kazi zingine kama uhasibu. Ukiwa mhasibu wa shirika binafsi au serikalini, ukapewa hela nyingi za kushika, usipoiba ukakuwa mwaminifu na kazi yako, utapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lakini mimi nimependa kuwa daktari kwa sababu daktari inasaidia maisha ya watu. Asante.
Asante sana Dr. Latifa kwa kuelezea mfumo wa chakula ulivyo. Ulituelezea kwamba mfumo wa chakula unaanzia mdomoni na unaishia kwenye pua. Baada ya hapa tunakuja kuwaonyesha kimatendo. Tulikuwa tunaongelea kuhusu mfumo wa chakula kwa maneno. Sasa tunaenda kuwaonyesha kivitendo kwa kufanya operation kwa rabbit. Na huyu rabbit hatutachukua muda mwingi, tutachukua kama dakika 50 mpaka 45 ili tummalize. Na pia tunamfanya rabbit kwa sababu rabbit yeye yupo mfumo wake wa chakula ni sawasawa na binadamu. Pia ana zile feature ambazo zinamuonyesha kwamba huyu ni rabbit. Ana yale matiti ambayo yanaweza kumlisha mwanae anapozaliwa. Na pia anakuwa na nywele kwenye mwili wake kama mnavyoona. Na pia body temperature yake haichange. Kwa mfano kama ni tuseme ni 38, akienda hata kwenye baridi body temperature yake itabaki vile vile, haitobadilika. Na pia moyo wake umegawanyika katika 4 chambers. Ni auricle ya kushoto na auricle ya kulia, ventricle ya kushoto na ventricle ya kulia. Sasa twende kwenye kivitendo ili kumfanyia operation huyu sungura. Karibuni.
Asante.